Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kweli kweli, makombe matatu wakiweza kuweka kabatini msimu huu, wakiweza kuanza vizuri kweli kweli kwenye ngao ya jamii wakiweza kuchukua kombe moja. Unafahamu kwamba klabu ya Young African imetoka kucheza mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo wenye hadhi ya kuita big match, wenye hadhi ya kuita derby, unaweza kuita pia derby ya Dar es Salaam waliocheza dhidi ya Azam FC, wazee wa Lambaramba, ambapo uliweza kushuhudia wakiweza kupata sare ya mabao 2-2, huku Feitoto ndio jina ambalo likiweza kutajwa sana kwenye mchezo huo kwa kile ambacho walichoweza kukifanya kwenye mchezo huo muhimu kabisa. Yanga wanaendelea kuwa unbeaten na wanaifukuzia rekodi ya klabu ya Arsenal, the Gunners kule Uingereza ambao wenyewe wako unbeaten mara 49. Yanga yeye ana 39, kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia kama endapo akifanikiwa kuweza kuvuka hizo mechi 9 bila kufungwa atakuwa ameweza kuifikia. Akifika ya 50 basi amevunja rekodi ya klabu ya Arsenal. Sasa achana hayo, unafahamu kwamba klabu ya Young African wanashiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, klabu bingwa. Unafahamu Yanga ni timu ya kwanza kabisa kuweza kufuzu kutinga kwenye michuano hiyo kutoka Tanzania. Tanzania ilitoa timu 4, 2 kombe la shirikisho, 2 klabu bingwa barani Afrika, na Yanga waliweza kupangiwa kwa mujibu wa draw ambao waliweza kuchezesha shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakaweza kumpangia ZALAN FC kutoka kule Sudan, moja kati ya vilabu ambavyo na venyewe viliweza kumaliza vikiongoza ligi huko Sudan. Na unafahamu kwamba kwa utaratibu kwamba hali ya usalama ya Sudan namna ambavyo ilivyo, kidogo itakuwa ni mushkil kwa Young African kwenda kucheza kwenye mchezo huko Sudan. Hivyo wenyewe wakaamua ZALAN FC kuweza kufanya mpango wa kila namna kuweza kuja kucheza Tanzania na ikaweza kukubalika. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ZALAN FC hawajaweza kutia maguu ndani ya ardhi ya Tanzania, wakijiuliza watu hawa jamaa wanatua muda gani na kati mechi bado tu unaweza kusema kwamba imebakia masaa kadhaa tu iende kupigwa, kwa sababu ikishafika saa 6 usiku tunaanza kuhesabu tu masaa ili kuweza kufika ile saa 10 ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 ambapo unakwenda kupigwa mchezo huo. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kuikumba Young African ni majeruhi ambao wameweza kuwapata. Tunafahamu kwamba BM3 aliweza kuumia kwenye mchezo huo, lakini mchezo uliopita dhidi ya Azam akaweza kupata majeraha, lakini akaweza kurudi. Mtu mwingine alipata majeraha, unaambiwa kwamba ni Dickson Job. Unafahamu kwamba aliweza kuchezewa rafu kidogo ilikuwa na mushkili, na ikaweza kumfanya kae nje kidogo kwa dakika kadhaa, lakini akarudi uwanjani. Mtu mwingine ambaye aliweza kuumia lakini alikuwa anacheza na majeraha, unazungumzia golikipa Djigui Diarra, screen protector, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na majeraha. Wenye majeraha wengine ambao wako nje, unazungumzia Crispin Ngushi, pia yeye ana majeraha, na unazungumzia Shomari Kibwana, yeye pia ana majeraha. Kwa hiyo unaambiwa technical benchi inajaribu kuweza kufanya Namna ya kuweza kuangalia kuweza kuwanusuru hawa majeraha waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Kumbuka wengine wawili ambao wana majeraha, unazungumzia mtu kama Lazarus Kambore, unazungumzia mtu kama Yacouba Songne. Unafahamu pia bado wachezaji wa klabu ya Young Africa na wanapata stahiki zao, japokuwa huwezi kuwaona kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara bado, lakini wanapata stahiki zao na wanahesabia kama ni wachezaji wa klabu ya Young African. Kwa hiyo Yanga huenda kuwakosa wachezaji kama hali zao zitaendelea kuwa na mushkeli kwa mujibu wa taarifa za ndani. Kwa hiyo hili litakuwa moja kati ya pigo ambalo Yanga wanapaswa kuweza kuliangalia, lakini unafahamu kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi kipana, kwa hiyo watafanya kila mbinu kuweza kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo wa kwanza.